Kuna wahenga walishawahi kusema kitambo kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kulikuwa na tetesi za hapa na pale kwamba msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria OMALAY anatoka kimapenzi right now na ex wa Diamond Platnumz ambaye pia ni baby mama wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond. Tunamwongelea Tanashadonna all the way kutoka 254 nchini Kenya. Zilianza kama tetesi, I mean uvumi, ila right now kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanakwenda huku yakijisaula yenyewe. Kuna video moja leo hii ameiposti OMALAY kupitia ukurasa wake wa Instagram na ni kama imewaonyesha watu kwamba Tanashadonna ni kweli huenda anaweza akawa kwenye mahusiano ya kimapenzi na OMALAY kwa asilimia kubwa sana. OMALAY before alikuwa na date na mrembo mmoja kutokea huko nchini kwao Nigeria, anaitwa Gloria Eberech. Lakini waliachana baada ya masaa 24 tu. Hiyo ni baada ya OMALAY kumtambulisha rasmi kwenye social medias na watu wote kumfahamu. Kuna video moja ikavuja ya huyo mrembo ikimuonyesha akiwa na mwanaume mwingine na OMALAY akamunfollow moja kwa moja na penzi likafa hapo hapo. So OMALAY ukimchiti inaonekana dhahiri kabisa huba ndo linavunjika. OMALAY ana principles kama zangu. Ukichiti tu basi ndo hivyo tena, penzi limekwenda na maji. Mimi ukinichiti tu ndo hivyo tena, lazima tutaachana. Ila mimi nikikuchiti bahati mbaya vumilia. Mwanaume anachiti bahati mbaya, ila ukiona mwanamke amechiti jua kabisa amekusudia kwenda kucheat. That's why mwanaume anaweza akacheat lakini still akawa na mapenzi na mtu wake. Siwashauri mkachiti, mkichiti mtaachika, shauri zenu. So baada ya video inamuonyesha mrembo huyo Gloria akiwa na mwanaume mwingine kusambaa sana mitandaoni, ni masaa 24 tu baada ya OMALAY kumtambulisha rasmi, OMALAY akamunfollow na kumwacha hapo hapo, so akawa single. But right now inaonekana dhahiri kabisa kwamba anatoka kimapenzi au replacement ya ule mrembo Gloria Eberech ni Tanashadonna Oketch all the way kutoka 254 nchini Kenya. Video yenyewe ni hii hapa kama unavyoiona. OMALAY aliposti alafu akaweka emoji ya kopa. Sasa ukitazama vizuri nywele za mrembo yule ambaye anaonekana kwa mbali sana, mimi nimezoom sana nikamtazama mara sita sita kama sio mara nane nane. Ukitazama vizuri hizi nywele alishawahi kuwa nazo Tanashadonna Oketch majuzi hapa. Majuzi hapa Tanasha ilidaiwa kwamba alikuwa na OMALAY wakiponda raha huko Mombasa. So huenda hapa walikuwa Mombasa. Ukitazama vizuri hata shape namna anavyogeuka, huyu ni Tanasha mtupu. So ni Tanasha jamani. Na watu wengi baada ya OMALAY kupost hiyo video wakaanza kuuliza, wao waliconcentrate katika hiyo video inayomuonyesha, ni kipande kifupi sana kinachomuonyesha OMALAY akiwa na huyo mrembo. Wakaanza kuuliza mrembo huyo ni nani, wadau kutokea huko nchini Nigeria. Mfano huyu anaitwa J Maudaku alicomment kwenye ile post ya OMALAY akasema kwamba kama anamuona Tanasha hivi. Anaitwa Kamaria Dennis anasema kwamba with that girl in the video, kwamba huyo mdada katika hiyo video ni nani? So watu wengi wakawa wanauliza jamani, huyo mrembo katika hiyo video ni nani? OMALAY inabidi atujuze, lakini ukitazama tu ni Tanashadonna Oketch all the way kutoka nchini Kenya. So huba limepamba moto, huba limekwiva. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.